This story because today I intend us to finish up this story. All right? Then I Radio 47 0719 739487 namba yangu ya WhatsApp na kwenye SMS ni 24047. Wacha tupigie Simon kwanza before tupigie the baby daddy, right? Haya, acha tumtafute Simon. Hey! Hii imekuwa ni drama tupu. Kama hujakuwa ukisikiza shauri zako. This has been drama. Hello Simon.
Yes, hello.
Habari ya jioni.
I'm fine.
Huyu ni Dr. Ofweneke kawaida kutoka Radio 47 Chemba.
Yes, sir.
Na leo nimepika bro, nataka tumalize historia.
Yes.
And first of all, I just want to thank you for being very cooperative.
Yes.
Umetulia kabisa.
Yeah.
Hakuna wakati umelenga simu yangu.
Yes.
Unachukua na uko tayari kuniongelesha ili tuweze kutatua jambo hili, ili tujue nani anaachwa, nani aachike.
Yes. Yes.
Sijui kama ulikuwa able kusikiza Jumanne ambapo your ex-wife na your mom
Yes. Nilisikia kila kitu.
nile
Ndio.
Na wewe unaonaje kwanza?
Unajua hii maneno inaniuma bado kichwa, najaribu kusahau lakini inabidi nikumbuke because bado siko sawa. So nilisikia kila kitu ambao Winnie alikuwa anaongea na
Aliita mama muongo, akasema mama ni mchawi.
ukweli, uzuri ukweli ilijulikana kwa sababu mimi sikutarajia kama anaweza ita mamangu mchawi, hizo vitu zote ni nini. Iliniuma sana, na pia kucommit ambaye anakutana na baba ya mtoto pia iliniuma kwa sababu alikuwa ananificha ficha, so yeye mwenyewe aliconfess na kupitana na hiyo conversation ilikuwa surprise.
Kuna pia ujumbe ulitufikia kwamba wewe ni baba mtarajiwa, kwamba una ule ambaye uko naye saa hii ako karibu kuzaa
Ndio, ndio, yes,
na unampenda.
hiyo ilibidi sasa niambie tu mama aseme ukweli kwa sababu mimi sasa I'm happy, but sasa wakati hizo mambo mengine inafufuka ndio inanikula kichwa, but I'm happy. Yes, natarajia mtoto na soon nitakuwa baba.
Unampenda ama ni juu ya mtoto tu?
Nampenda kwa sababu vibe iko ya, you know me, I'm working in Nairobi, so nikiwa Nairobi nikikuja, yeah, I think hata as in, naweza kuambia ni kama sasa ni yeye ni kama kibeti yangu, so tunatembea kila mahali ni nini, and we are just happy since akuja kwa boma, people are happy na hakuna issue yoyote, and kama mwanaume sisi tunatakanga amani.
Ukweli hiyo ni ukweli kabisa. Men are attracted to peace.
Yeah.
So I want us to finish this story.
Yes.
Na vile ulivyonitumia namba ya mama ndivyo Winnie alivyonitumia namba ya baby daddy.
Ndio.
Though tulisumbuana kidogo
Ndio.
by the time anitumie namba, but finally nitumie namba ya si namba ya mama, namba ya baby daddy, but finally nitumia.
Ndio. Ndio.
Na the same way you want to, wanachemba wote wanataka kujua ukweli. The whole of Kenya is listening. Is the same way hata mimi nataka kujua ukweli, Wakenya wanataka kujua ukweli, na pia wewe unataka kujua ukweli, si ndio?
Ndio. Ndio. Ya, lazima nijue ukweli.
Basi so wacha basi tupigie jamaa. Nimwambie jina lake ni Josphat.
Si mimi simjui juu sijamuona, sijai, as in, hatujaijuana ile kabisa, so hata jina yake sijui.
Haya basi tulia hapo basi nimpigie simu sasa, sawa?
Okay, sasa
So siongee, ndakwambia wakati wa kuongea.
it's okay.
Sasa kwanza tupate ukweli upande wake, si ndio?
It's okay.
Haya sasa sawa. Haya, acha tupigie nao baby daddy. Lakini Josphat I sound kama ni jina ya mtu Mwarabu na mtuliambia mtoto ni light skin. Josephine wote ni weusi. Mimi sijawahi nakutana na Josphat. Mweupe.
Hello.
Halo ndugu yangu, habari yako?
Salama sana.
Uko sawa kabisa?
Eh, niko sawa, niko salama kabisa.
Naongea na nani? Naongea na Josphat.
Eh, unaongea na Josphat.
Josphat, eh?
Ah.
Josphat, uko mahali tunaweza ongea kidogo? Pole nimekupigia very late in the evening, eh?
Aha.
Kuna jambo la muhimu sana ningependa to share, we just share together.
Aha.
Mimi naitwa Dr. Ofweneke.
Aha.
Na kupigia kutoka Radio 47 HapaNdipo show ya Chemba.
Katika kitengo cha ukiachwa achika. Na tumekuwa na kesi hapa ambayo tumekuwa tukidili nayo kuanzia Jumatatu, Jumanne na leo ningependa tumalize mambo hii. Sijui kama unamjua a lady by the name Winnie.
Yes, namjua.
Unajua Winnie kama nani?
Niseme ni siwezi mkosea heshima lakini yeye ni mama mtoto wangu.
Ni mama mtoto wako, ni baby mama.
Eh, ni baby mama.
Mlikuwa pamoja kwa muda gani?
Tumekaa for quite a long time, almost like 3 years, 2 years, 2 years, 3 years hivi.
Hiyo ndio duration ya kuachana.
Eh, tumeachana 2 years, 3 years, but tumekuwa tuki hang out for some time.
Mmekuwa mki hang out kama mara ngapi?
Eh. Most of the weekends tumekuwa na yeye. But kuna wakati saa ikafika akaanza kuniambia anaenda weekends, ako na chama ya kuenda, so mimi nikasema ni sawa. Wakiwa free tutakuwa tuna hang out, akakubali.
So na mko mki hang out juu ya mtoi ama ni juu bado kuna my emotions?
Well, for me, kwangu on my side ilikuwa more of like ngataka to make things out.
Or you wanted to work things out?
Yes. But so bado hajakuwa clear on it. So we were still just hanging out, plus on the other end ni ya sijui ya mtoi pia.
So in real sense, Jose, umekuwa ukitaka familia yako irudi.
Ndio?
So in real sense umekuwa ukitaka family irudi.
Yeah.
Mmekuwa mkiligidishi. Have you guys been having sex?
Well, hapo.
No, have you been having sex? Josphat, yes or no? Have you been indulging in sexual behavior?
Yes.
How many times?
Once in a week, one of the weekends.
Oh. So see once, ni once in a week.
Yes.
So kila weekendi wewe unakula avocado.
Na lazima nipitie nikule avocado.
So yeye kuja kwako na mtoto?
Anakuja na mtoto, ni mimi ndo nimemuitisha kuja na mtoto, lakini mtoto akwangi in the picture siku yenye tumeamua kufanya hivyo.
Oh, so kuna time unamwambia kuja peke yake?
Eh.
Na hii time anakuwa ameacha mtoto na nani?
Well, kuna anaambia kuna maid kwa nyumba mwenye huko amemwachia mtoi.
Eh.
Eh.
Na wewe unaamini?
Sasa si mimi naamini kwa sababu kama namjua, najua yeye hawezi acha mtoto peke yake, so lazima kukuwe na mtu amemwachia kwa nyumba, which akiniambia ni maid lazima niamini tu.
Hebu sasa nikuulize.
Eh.
Na at no point hukushuku kwamba kunaweza kuwa na mtu mwingine because hii wiki mzima ako wapi?
This weekend aliniambia ataniambia kata kuwa na kushukuka kuna mtu mwingine, sijai shuku.
Haujaishuku?
Eh.
Sasa huyo mtu ambaye anaitwanga maid, eh?
Eh.
Mwenye anachonga mtoto.
Eh.
Huyo maid ako kwa line. Na huyo maid, we maid. Simon.
Yeah,
Simon.
Nimesikia kila kitu.
Unasikia leo kumbe unakuanga maid na ujui?
That's very sad.
So Josphat.
Yes.
This is the truth. The truth is tangu mwachane na Winnie. Winnie has been married.
Why?
So, yani
Ngoja, ngoja, ngoja Simon, Simon ngoja. So Josphat, the truth is kwamba Winnie alikuwa ameolewa.
Alikuwa ameolewa wapi?
Bas, na hiyo wakati wote ukisikia hakuji na mtoto ni kwa sababu ameacha mtoto na stepfather yake.
Stepfather?
Yes. Now Simon is not a maid, na hakuna mtu anaitwa maid. Simon ambaye ako kwa line ndio amekuwa ni bwana ya Winnie.
Sasa unajua mimi mwenyewe hajaniambia.
Ndio hiyo sasa, ongeleshaneni.
Sasa surely Winnie.
Winnie hayuko hapa, ni Simon.
We Simon, hebu nielezee. Okay, how long mmekuwa na Winnie?
Oh, kwanza ninafaa nikuulize swali. Mimi na wewe ninafaa kuwa surprised.
Okay, unajua for me I'm supposed to be surprised kwa sababu huyu ni mtoi wangu.
Yes,
na mimi hajaniambia anything to do with.
Ni mtoto wako, lakini nani anasomesha yeye?
Bro, nimekuwa nikituma do. Mimi nimekuwa nikituma do.
Nani anasomesha yeye? Anaishi wapi?
Bro, nimekuwa nikituma do each and every month.
Anakula nini?
Nimekuwa nikituma upkeep ya mtoi, fees ya mtoi, nimekuwa nikituma just because ameshinda akiniambia ati ataniweka court. So mimi nikasemaje?
So you mean those 3 years zote ambao tumekuwa tumeamua kumove in pamoja, mlikuwa mnakutana hizo miaka 3. So tulikuwa tumeoa bibi mmoja.
Bro, the 3 years we've been nimekuwa nikituma do ya fees. Hakuna siku yenye nimesikia ati hizo ati mtu amefukuzwa shule.
Let me ask you a question. Me, I don't have a problem with you, sir. I don't have a problem with you because I don't know you and I think nataka tu kujua vitu zenye ziko, unaelewa? So you said mmekutana na Winnie, mnapatana, hata inamaanisha zile siku ambayo hayuko nyumbani kama siku 2 ananiambia sijui ako wapi, huwa analala kwako.
Kuna wakati kuna mara kadhaa amelala kwangu, hiyo sitakataa.
So
which for me amekuwa akilala kwangu akiniambia sister yake kwa nyumba na mtoi wakati alikuwa ametoka ameacha mtoi na
It's okay. Nimejua kila kitu, nimejua kila kitu. Mimi sina ubaya na wewe. Wewe ni hata nafaa tukutane, hata tukunywe chai tukiongea.
But Simon,
Nataka kujua tu mbona mliachana na Winnie? Juu kwa sababu kama maybe ni zile tabia ulimwacha nazo, maybe ndio zimekuwa kwa boma yetu.
Simon.
Maanake huyu mtu amekuwa akiharass mamangu. Juzi nimesikia anaita mpaka mamangu mchawi. Kuna vitu anafanya mimi sijui, anatoka kwa nyumba anakuja kwako, nashindwa. Mimi nampea kila kitu. I provide everything. Hizo miaka zote nimekuwa nikilea mtoto wako. Na hata sijakuwa mtoto wote, mimi hajanizalia. Shida ni yeye anakuja anakula kwangu, anaoga kwangu, anafanya kila kitu kwangu, anakuja analala kwako, unakuja unalala na yeye. My friend.
Hebu nikuulize.
Ni kama Mama mtoi wangu, mama mtoi wangu siwezi kataa kukosa kumhost kwangu, unaona?
Josphat.
Huyu ni mtu nimekuwa naye before. Hata tukiachana, najua tuliachana vibaya na siwezi kataa. But at the end of the day,
Muliachana kwa nini, Josphat? Josphat, what was the reason?
The reason was We had some differences when it came to story ya, kulikuwa na hii story ya mtoi alikuwa msick hiyo siku and I was traveling out, eh?
Na usidanganye.
So apparently alinipigia nikakata simu yake. Unaona? Mimi kukata simu, it was more of like umenikosea heshima siku hizi mpaka unanikatia simu. Sasa inaonekana umepata mtu mwingine nje, mimi ukikuja nyumbani utapata nimetoka. Nika reply text nikamwambiaje, niko kazi, wacha nakupigia nikimaliza. Wakati nilimaliza kazi nikampigia, hakushika. Kupiga mara ya pili nikapata niko blocked. Nikatumia namba ya rafiki yangu mwenye tulikuwa naye kazi. Kupiga inaingia. Wakati alishika akasikia ni mimi, akablokiwa namba tena. Unaona? Sasa mimi kurudi nyumbani nimepata ametoka kwa nyumba, amebeba vitu za mtoto plus amebeba mtoi wangu. Nikaenda mpaka kwao. Nikaongelesha mamake, mpaka nikamweleza, nikaeleza mamake, mamake akaniambiaje, nyinyi fanyeni aje, ongeeni kwanza, ikiwashinda ndio mkuje kwetu si wazee. Nikamwambia mimi nimejaribu kumwongelesha, ameniblock, Hanipati, simpati.
Imekataa.
Nikaambiwaje, fanya aje, tutakupigia ukuje kama ako kwa kama amerudi because alitoka hata kwa mamake. Sijui aliendanga wapi.
Kwa hivyo time yote hujaijua penye yuko.
Kumbe hizi ukora alianza kitambo.
So let me ask Josphat, eh?
Eh?
Mlikuwa mnatumia protection?
Yes. Because alikuwa ameniambia hataki mtu wa pili saa hii.
Na Simon, mlikuwa mnatumia protection pia?
We can't use protection for more than 3 years, 4 years.
Kwa hivyo wewe umekuwa ukizama kavu.
Ako sawa, mimi nasema ako sawa huyu.
Unakula avocado bila ngozi?
Ni mtu na alikuwa mke wangu. Alikuwa mke wangu.
Of which yes, it's understandable. But inabidi pia nyinyi watu wawili muende mfanye check up, eh? Sababu I have a feeling it's not only the two of you. Because sahi hayuko na Josphat, ama Josphat mko pamoja?
Ah, tuko pamoja. Mimi ndo nimetoka kazi sasa hii ndo nimeingia kwa nyumba.
Mara ya mwisho kuongea na yeye ni lini?
Mara mwisho kuongea naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho nimeongea naye was juzi usiku.
Na mlikuwa mnapanga baada ya kuja nyumbani?
Hapo nilikuwa nimemweleza nafaa ni travel kutoka kwenda Dubai, so
Oye, hamjaonana siku mbili.
Nikamweleza kama tunaweza patana.
You guys, I think Ofweneke.
Eh.
I think mimi ndo nimekuwa mjinga hapa kwa hii relationship kwa sababu kulingana na huyu mtu anaongea, huyu mtu hata sasa najua huyu mke ako kwake. And bro, we are brothers kaka. And hakuna kitu cha We are brothers.
Mimi acha nikwambie Simon,
Niambie tu ukweli, mimi sina ubaya. Mimi nisha move on, niko na maisha yangu and I think I'm okay. Just commit huyo mwanamke ako kwako. Mimi hata sitakuja, sitakuwa
Hayuko kwangu bro. Sasa hata mimi na feel hata ningependa sana nimpigie nimuulize ako wapi. Kwa sasa hii penye umeniambia hii sasa mimi sikuwa najua una exist.
Nyinyi wote ni wakora.
Mimi nimekuwa nikijua mke wangu anaachiwanga maid for 3 years.
Haya, I need to finish this, eh?
Nyinyi wote ni wakora. I don't need this nini. Hata conversation na shida inaenda.
Haya, tufanye hivi now. The two of you are gentlemen. You now know the truth. You now know you're fighting a common enemy. Josphat, you need to make a decision. Simon, you need to make a decision. All right? Whether mtatuambia ama hamtatuambia, hiyo ni yenyu. Simon, I wish you all the best.